Nilisikia mtu mwingine kumbafu anasema ati nani aliambia Ruto tunataka manyumba. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kibra. Hapa mtu anaishi kwa nyumba ya haina choo, haina stima. Choo inatumiwa choo moja na watu familia 5, familia 10. Na huyu mtu mjinga ambaye ananiuliza nani alikuambia ati utujengee nyumba, ako na choo 5 kwa nyumba yake. Si huyo mtu ni kumbavu kabisa. Naona watu wengine sijui tawashughulikia namna gani. Kama anataka kujua nani aliniambia tujenge manyumba, nyinyi wananchi wa hapa, si ndio? Si mnasema tuwabadilishie maisha jameni? Ama mnataka tu kukaa kwa nyumba yenye haina choo milele? Na unajua kuna watu wako na kiburi mingi. Wakiona hata sasa hivi wananilaumu ati oh, ati huyu amechukua shamba ya serikali akakuja kupatia watu maskini. Kuna mtu ameandikiwa akuwe maskini Kenya hii? Niwaambie katiba ya Kenya, na munisaidie kuwajibu. Yule ambaye amenituma nijenge haya manyumba ni katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema kila mwananchi inafaa aishi mahali penye heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi. Hiyo ndio katiba ya Kenya inavyosema, na inaamurisha serikali na inaamurisha kiongozi wa serikali ambaye ni mimi kwa sasa nihakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea, na hiyo kazi nitafanya na bidii. Hawa wapige kelele vile wanataka, lakini that we must do, ndio tuinue nyinyi muingie kwa manyumba masafi jameni. Ama mnasema namna gani? Tuendelee namna hiyo? Si tuendelee na hiyo jameni?